Moto unaendelea kuungua. Of course, jana tulishuhudia wananchi wakitangaza rasmi kwamba tenda za mtu ambaye anaweza kujenga jengo la ghorofa 12 zipo wazi. So ni mtu kuweza kujitokeza na kuchukua hiyo tenda na kwenda kudiscuss, lakini pia kuleta ofa yake na vitu vingine kama hivyo. Vikishajadiliwa ndo baadaye hapo tunaweza kuona kwamba jengo linaweza kujengwa. Lakini hii ni mwendelezo au huu ni mwendelezo wa kile kinachoitwa kuongeza thamani kwenye klabu ambayo tayari imeshajua ni kitu gani ambacho inataka. Jua sio timu ambayo imekuwa ikitegemea sana kuweza kupata wazabuni, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo pia ina invest kwenye vitu vyake. Tayari issue ya uwanja tayari washakaa chini, ni swala la muda tu kuanza kuona ujenzi ukifanyika. So sasa hivi tena wametangaza hiyo tenda ya kuweza kujenga jengo la ghorofa 12 maeneo ya Kariakoo. Unajua Kariakoo ni moja kati ya eneo ambalo lina thamani kubwa sana kutokana na biashara ambazo zinaendelea maeneo yale. Yaani ni eneo ambalo huwezi kukosa kuweza kukusanya kiasi kikubwa cha fedha kutokana na biashara ambazo zinafanyika pale. Sasa vuta picha, idara ya masoko inamia pale, lakini pia jezi zinakuwa zinauzwa maeneo yale, lakini pia watu wanapangishwa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara kwenye jengo la klabu. Lakini pia ishu nyingine nyingi za klabu zitakuwa zinafanyika eneo ambalo biashara kubwa Afrika Mashariki na Kati zimekuwa zikifanyika maeneo yale. So huyu ni miongoni mwa ideas, lakini pia ni miongoni mwa jambo ambalo litaendelea kuionyesha klabu ya Yanga kwamba ina viongozi ambao wanajua future, lakini pia ina viongozi ambao wanajua kuzichungulia fursa na kuanza kutengeneza mipango ambayo itawasaidia kwa muda mrefu. Pia ukitazama kwa upande wa Simba, wao pia wana jengo pale Msimbazi, lakini jengo ambalo sijui hata linaingiza shilingi ngapi, ni jengo ambalo wao wenyewe wameshalikimbia. So kuna namna si moto unaendelea kuungua. Of course jana tulishuhudia wananchi wakitangaza rasmi kwamba tenda za mtu ambaye anaweza kujenga jengo la ghorofa 12 zipo wazi. So ni mtu kuweza kujitokeza na kuchukua hiyo tenda na kwenda kudiscuss, lakini pia kuleta ofa yake na vitu vingine kama hivyo. Vikishajadiliwa ndo baadaye hapo tunaweza kuona kwamba jengo linaweza kujengwa. Lakini hii ni mwendelezo au huu ni mwendelezo wa kile kinachoitwa kuongeza thamani kwenye klabu ambayo tayari imeshajua ni kitu gani ambacho inataka. Jua sio timu ambayo imekuwa ikitegemea sana kuweza kupata wazabuni, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo pia ina invest kwenye vitu vyake. Tayari issue ya uwanja tayari washakaa chini, ni swala la muda tu kuanza kuona ujenzi ukifanyika. So sasa hivi tena wametangaza hiyo tenda ya kuweza kujenga jengo la ghorofa 12 maeneo ya Kariakoo. Unajua Kariakoo ni moja kati ya eneo ambalo lina thamani kubwa sana kutokana na biashara ambazo zinaendelea maeneo yale. Yaani ni eneo ambalo huwezi kukosa kuweza kukusanya kiasi kikubwa cha fedha kutokana na biashara ambazo zinafanyika pale. Sasa vuta picha, idara ya masoko inamia pale, lakini pia jezi zinakuwa zinauzwa maeneo yale, lakini pia watu wanapangishwa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara kwenye jengo la klabu. Lakini pia ishu nyingine nyingi za klabu zitakuwa zinafanyika eneo ambalo biashara kubwa Afrika Mashariki na Kati zimekuwa zikifanyika maeneo yale. So huyu ni miongoni mwa ideas, lakini pia ni miongoni mwa jambo ambalo litaendelea kuionyesha klabu ya Yanga kwamba ina viongozi ambao wanajua future, lakini pia ina viongozi ambao wanajua kuzichungulia fursa na kuanza kutengeneza mipango ambayo itawasaidia kwa muda mrefu. Pia ukitazama kwa upande wa Simba, wao pia wana jengo pale Msimbazi, lakini jengo ambalo sijui hata linaingiza shilingi ngapi, ni jengo ambalo wao wenyewe wameshalikimbia. So kuna namna Simba pia wanapaswa kuweza kufikiria katika engo chanya kama hizi ambazo Yanga wanazifanya kwa ajili ya kuweza kuongezea kipato. So Simba